Hatatoka, tutamweka ndani, hatatoka.
Jaribu mimi, jaribu kunigonga.
Hala, hakuna mtu anakugonga, hakuna mtu anakugonga.
Sijui utajaribu ni nani? Jaribu kutuka.
Bishop hatoki, Bishop hatoki, Bishop hatoki.
Umesema
Bonga tatu.
Atatoka na pesa na amewekwa.
Wanataka bishop na nani?
Atatoka kupitia jina la Yesu.
Mwataka bishop.
Kuna nini
Hatutumii jina la Yesu.
Jina la Yesu haikubali sodomy, haikubali rape, haikubali sodomy.
Nyinyi mmehongwa. Huyo Beni,
Yes, nilikuwa.
hebu nyamaza.
Okay.
Huyo Beni alikuwa amesema nafunga pampa. Sasa hii nimeona hapa na matatizo.
Ashapona, amepona wewe, amepona, hakuna pesa, amepona.
Hakuna kitu, hakuna kupona, ni pesa, ni pesa anataka. Sisi tuko na kesho tuko na kesho kutwa tuko na
Mbona unatetea dhambi?
Lazima mtatafuta ministry ingine,
tutasema yeye ni mshindi,
Mbona mnatetea dhambi?
mtatafuta ministry ingine.
hatutatutisha. TikTok mnakuwa kama bunge.
Peter K hatakuwa na kanisa hii Kenya.
Wacha nikwambie, mimi naitwa Reverend Jane, niko chini ya mafuta
Mbona mnatetea mabaya?
Toa jina Reverend Jite Jane, toa jina Reverend Jite Jane, toa Reverend Jite Jane.
na ninakwambia ukweli, nataka nikwambie ukweli. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie. Thank you very much.
Jackie, hebu jiongezee hiyo ingine.
Hapana, kuna mambo ya Reverend.
Wacha nikwambie, usija
Wewe unakubaliana na bishop mwenye ana sodomize wanaume.
Yes,
niko karibu na yeye, sitamuacha,
Shida yako ni nini?
si hatutamuacha,
sitamuacha, siwezi
Umwachi kwa nini?
hatuachi bishop.
muacha, siwezi we muacha.
Sisi sio Peter, sisi sio Petro, hatuwezi kana Yesu, hatuwezi.
Sisi tuwezi muacha kama Mungu.
Aya,
Hata Yesu alishika kiboko
Usifanye
hakuna story kama
akapiga
hapa, nawaambia
hiyo,
watu kwa kanisa
Nakuru, I'm telling you,
hakuna story kama hiyo, hakuna.
wenye walikuwa wanafanya tabia mbaya. Yesu alishika kiboko akapiga watu kwa kanisa.
Hapana, hakuna.
hiyo ujinga Nairobi,
Natumia sheria. No, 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 natumia sheria. Hala, natumia sheria.
Utafanya nini?
Yes, mnaniona mtafanya nini?
Hiyo TikTok hiyo.
TikTok High Court ndio imewaleta hapa, ndio imetumia haki Bishop akafika kotini.
Kama ni pesa uko na uhakika,
wewe leta hiyo, wewe leta hiyo majenzi wa Nairobi, leta hiyo majenzi wa Nairobi hapa, tuwasalimie.
TikTok High Court ndio sababu Bishop ameingia Nairobi, ameingia kotini.
Leta hiyo majenzi, leta hiyo majenzi wa Nairobi hapa.
Hakuna majenzi wanakuja kupambana na, hakuna.
Mnasema mtawaleta, mnasema mtawaleta, hebu walete.
Tuliwaleta kanisani tukawatoa, si tulishawatoa kanisani? Si tuliwatoa kanisani?
tumia haki. Unaona, huyu ni leo ni wewe, kesho ni mwingine.
Wewe
Tumia haki.
No, no, no.
tuwakuje, tuwalete hiyo majenzi, tuwalete hiyo majenzi ya Nairobi.
He has raped many people. Amerape wanaume wengi,
We are going to you.
Uko na uhakika, uko na uhakika.
amerape wanaume wengi. Yes!
Chunga hiyo ulimi wako, chunga.
Ulimi yangu nachunga kwa nini? Si wacha kuni point wewe,
Unaongea mbaya, unaongea zaidi.
No, wewe kwa nini?
wacha kuni point.
Wewe unanipointia.
Hata mimi nakupoint.
Hata mimi nakupoint, hata mimi nakupoint.
Nipanga watu wewe hata wacha hata wewe leta hiyo majenzi ya Nairobi nikuonyeshe.
Hala, kwenda huko.
Wewe Idonjo Kinakuru.
I'm not gonna joke.
Walete mabasi yote KBS.
Sitetei, lakini ninasema
Watuone. Idonjo Kinakuru.
What are you gonna do?
Sisi watu si wachezaji. Hata Uhuru Kenyatta anajua sisi hatuna na mchezo.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Hatuwai walete.
Utafanya nini?
Walete.
Utafanya? Bishop ako ndani, Bishop ako ndani.
Walete. Walete kwanza.
Mlie bwana, lieni, ako ndani.
Walete.
kitu kimoja
Walete.
And we need the president to make TikTok High Court legitimate.
Walete Nairobi hapa.
Hala?
Unafungua hapa namna gani?
Hey!
na huyu anasema ni wanakuru, hata hao ni wake wao,
Wanasema ati bishop walete wa
Wewe
hao wote ni wake kwa wanaume.
mnaongea zaidi na kitu ambaye hamuelewi.
Kwa hivyo mwache kutetea mmoja ama nani. Kama ni Pastor Ben amezoea kulalwa na yeye, sasa anawekelea Peter labda Peter kumpea pesa,
Tukisema umepewa hongo unaweza kataa,
Kwa
na huyo
utaweza kataa.
hivyo Peter
mwingine
Mchungaji, uko na
analala na wanaume. Kitu natuambia ni ya kwamba Peter
hebu ngoja sikia,
uhakika na hiyo?
analala na wanaume.
nilikuwa mimi sisemi Peter analala na wanaume.
Yaani una aibu kusema kwamba bishop yako analala na wanaume tofauti.
Wewe unataka kuniwekelea?
Ndio umesema ya kwamba Ben hakulipwa, ndio sababu amekuja kotini.
Nimesema hapana. Hebu nisikilize.
Umesema Peter hakumlipa Ben.
Wewe nisikilize, wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema, hiyo ndio umesema mami.
Kama hujaheshimu mama yako, mimi uniheshimu.
Hapana, mamangu ako kaburini,
Nimesema hivi,
Ndio maana
mamangu hapo kaburini.
hata wangu wako kaburini.
Yes, kwa hivyo usiongee story ya mama hapa, usiongee story ya mama hapa.
Mimi nimesema hivi, nisikilize. Nimesema hivi, nimesema hivi.
Yeah. Aha.
Mimi najua unaniweka TikTok na ni vizuri na vizuri naweka mara 10, lakini nimesema
Yeah.
We are not afraid.
hivi, nimesema hivi, Beni,
Sisi hatuogopi watu wa Nakuru.
Take justice.
Nasemaga watu wa Nakuru watasabu nao.
TikTok High Court imeleta justice.
nimesema hivi,
Nalo nalo. Hala?
Hapa tu walete.
Nalo nalo.
nimesema hivi.
Yes.
Yeah, tuwalete.
Kama ni wewe unaendelea utolewe huko.
Woi.
Wacha kunifanyia hivi wewe. Wacha kunifanyia hivi, unijui.
Hapana, kitu unatumia ni kifua, ni kifua ndio unatumia wewe.
Unijui unatoka wapi? Unajua ukoo yangu wewe. Koma kunifanyia hivyo.
Wacha kutumia
Wacha kutusi
Hala?
kifua.
mzazi, hata uheshimu mzazi.
Watu wa TikTok, watu wa TikTok,
Hata mimi namheshimu, nataka anijue amesema nini.
Heshimu huyu, heshimu huyu.
tafadhalini, watu wa TikTok, tumieni heshima, mwache kutumia kifua.
Kiburi na ukali.
Heshima kwa mtu mwenye anaheshimu maisha ya binadamu, sio mnyama kama Peter K.
Ukitaka kuniheshimu, wacha nikuambie. Ai, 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 ai.
Peter K ni mnyama, ni mnyama.
Sasa utakubali mwingine ni mnyama. Kama Peter K ni mnyama, hata wewe ni mnyama.
Yes, ni mnyama huyo, si binadamu.
Na unisikie, hebu nyamaza nikuambie.
Hakuna, mimi sija sodomize wanaume, sina mbono ya kusodomize wanaume.
Wacha nikuambie. Unajua, tunajua jamaa wewe unaendana na wanawake.
Okay, hakuna story kama hiyo.
Labda we ukiona ukiwa na uchungu na Peter, hata wewe unakuwa na wanawake.
Ame sodomize. Kuna kuenda na wanawake na kuna kurepu watu.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Amerepu watu, hiyo ndio tofauti.
Na si kwa hiyo TikTok si nilisema hata wewe.
Amerepu watu, hiyo ndio tofauti. Wewe ala,
Nataka nikuambie.
Ngoja, hebu tulia kwanza.
Huyu ndio amekuja kuharibu venye tuko
Oh, okay, sawa sawa.
hapana,
tunaongea.
Haya, sawa.
sema tu kweli, sitaongea vizuri, niko na uchungu na Peter K.
Wewe uongei vizuri, heshimu watu.
Mbona umesema ni kawaida?
Okay?
Hapana.
Okay. Okay. So unaweza organize na hao watu wa media ya organize tuwaongeleshe tu saizi kabla tuja nini. Lisa hiyo unaweza shika nini yangu tafadhali.
Please send this over to me. Ama I take this. Thank you.
Just go through it and then you know. Bali habari imeisha.
Hawa watu wengine wako wapi? Chiti Josephine, simu yangu iko na 100,000. Sijui washirika wengine wako na ngapi.
Toa yako.
Nataka nione, wacha pastor akuje, wacha pastor akuje.
Saidia mchungaji yako. Ati 100,000.
Yeah, my phone is only 100K. And hiyo bodi wametuwekea kubwa sana.
Enda ambie mchungaji uko na 100K.
Ah, mtajua tutaongea hata akiingia. We are trying as much as possible. Tunaweza kosa magari kama hizi wengine. Tutaweka mpaka marogu huko.
These ones that are in the market, they are not taken anywhere. They have this well documented.
Kicha unaitwa. You are too close. Rudi nyuma kidogo watu wasisikie.
Na ile ni wanyu mwe. Leo wanyu daga.
You just take your time. You want to go and tap kama gari?
Sam, kwani hujaniona?
Sijakuona mambo kwaje?
Yeah. Thank you. Hi guys, hi hi hi. So tunaenda huko nje. Tulikuwa tunataka acha ni flip camera kidogo. Flip camera. Guys,
Wewe
ongea na K24. Yeah, ongelea. Ile you can do.
My brother. Is that way. And it has become that way.
Jaja,
Na ile kitu naomba nitapata.
Niwasalimie.
Hiyo lazima wewe.
ni gani unaongea?
Ya tao kwanza ni ya hii tao.
Nyakao.
Yeah, I hope mmepata updates. No updates.
Okay.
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 And I'm already there.
So nahitaji power bank kutoka kwa
If you are already there, I will tell you.
Iko kwa gari.
gari. Yeah. Iko ama twende tu.
Si utaenda tu.
Tunaenda kufanya interview nje. Guys, tunatoka nje ya koti. So bond tumepewa at 500,000. Amepewa huyo jamaa amepewa at 500,000. We are back in court on the 3rd of June, tarehe 3 June. Yes.
Kai.
Yes. Baba amepewa freedom ya miezi 3. Ni miezi 3.
Hii month.
Yeah. So, yeah.
But that's the way the wheels of justice move. Wheels of justice wanga hivyo. Is his constitutional right. So, it is his constitutional right. So hatuwezi enda tupige mayowe tuseme no, no bond. Aye, aye, that's okay. Go in, mama. Go sit down. Go sit down. No, June. It is June, not May. Okay, the phone is gonna go off.
Naongeleshwa hapa.
Yes, hello. Hi. Hey, unaitwa?
Mimi naitwa Zaira.
Oh, Cyrus. Wewe ndio ulikuwa unataka kuongea juu ya mtu ako Nairobi?
Kale katoto kangapi.
Yeah.
Hata nilikuwa naelekea nikakuona live hapa, nikasema acha nipitie, mimi nakaa tu hapa chini.
Uh-huh. Oh, oh, unaishi hapa? Oh, unaishi hapa karibu?
Naishi tu
Yeah. Okay. Sasa ishi ya huyo mtu ni nini? Ni brother yako ama ni father?
kale.
Katoto kadogo?
Kale katoto kako na blood cancer.
How old? Blood cancer.
Yeah. Kako 3 years na miezi 8.
And yeah. Mhm.
Admitted huko Aga Khan. Hata wamenipea barua ya kufanya hizo fund.
Mhm. Na kwa nini asitibiwe na nini insurance?
Niko na SHA imelipa 600,000. SHA imenisaidia kulipa 600,000.
Mhm. Oh, SHA imelipa 600K.
For real? SHA peke yake imelipa 600K.
Uh-huh. Mhm.
Yeah.
Ah, yes. Tufanye wapi?
Tunaweza fanyia pale pe tulifanyia the last first one.
Oh,
Oh, pale juu.
yeah. Lakini did you find K24? K wameenda?
K24 ameenda live but nitawapea footage. Nawachukulia.
Oh, unawachukulia?
Nachukulia na KTN.
Wameenda live.
Oh, wako live saizi? Oh, na KTN pia utawapatia?
So nitachukulia KTN na K24.
Okay. Oh, KTN and K24.
Na Citizen.
Okay. Na Citizen. Okay, no worries then.
So, then tufanyie pale ndani.
No worries.
Kwaje? Niko poa.
Okay. Guys, we are going to do an interview. Yeah, tukifika huko.
Tukifika hapo nitakushikia.
Yeah. Sasa wewe Pastor Ben, unajua wewe ndio uko na kazi ya child care. Yes. Pastor Ben has the whatever ya child care. Ma, the child care is now handed over to Pastor Ben, okay?
Your big brother.
Your big brother. Ona mpaka Korola anacheka. You're in good hands, Mama, okay? Yes. Okay. Ya miezi 3, imagine. Tarehe 3 June. Leo tuko na tarehe 20, nini, almost 20th, 19th, 18th. Yeah.
Miezi 2 na kitu.
Miezi 2 na kitu. You know, that's a long time. No.
Na James alienda.
James yuko. Yeah.
Hello.
Okay, sawa. Sawa. Okay. Tungoje. Sawa. Sawa, wacha twende huko. Yeah.
Kuna kitu inaweza tokea anytime.
Yeah. Sawa. Okay. Hello, hi Shakira. That is Shakira, guys.
Oh, amesema tuende huko.
Yeah, twende. Kuna
Hi, Mama. Are you good? Nice.
For real?
yes. So we need to be there.
Twende.
Yes.
Twende mami. Let's go.
Ah, Koro, come out. Come, come, come. Okay, let's go. Aya, twendeni. Twendeni tusimiss. This is the entire family, guys. Yeah,
Hello.
the entire family. Pastor Ben, my eldest son.
You are very strong. Yes.
Mm?
Say that again.
Yeah. Hapo sasa.
Mhm.
Twende nalo, guys. Yeah. Okay. All right. I'm just making sure.
Yeah?
Yeah, so okay. Anakuja. Guys, anakuja.
Na kitu kwa kichwa hivyo wewe.
Guys, so we need more victims, guys. We need more victims. Kuna kesi inaundwa, ndio nimeambiwa kuna kesi ilikuwa inaundwa, wangemshika tena leo, lakini ameenda, ndio ameenda. Yeah, Koro, come, come now. Come this way. Yes. Koro, Koro, come, come. Go to the car. Thank you. Okay. Media wameenda huko. Okay, guys. Yeah. So amerudishwa kwa shimo, guys. Amerudishwa kwa shimo.
Just right. Unasema utamuoga teke. You don't mind about TikTok courts. They are not courts called TikTok in Kenya. We don't regard them ourselves. Don't try to attack the bishop here tugoge mtu teke. Unamuoga teke kuwa nani? We have churches here. Tulete watu Nairobi wakuja bomoe. Tujenge na pesa yetu, sio pesa ya bishop. You cannot come and say ati tungemgonga teke. Mgonga teke because you are the president of TikTok. What is TikTok? Go back to Nairobi and bring those boys who came them here. Hi.
What are you saying, Mr.
Ati mtu anasema hapa, ati mtu ako mikononi mwa polisi, mleteni mpige teke.
Bishop?
Who is that? Have you ever heard something like that? This Kenya cannot be done that way the people are thinking. And I'm appealing to the government of Kenya that we are having only one court that is headed by CJ. These TikTok courts are fucking courts, and the courts which are not legitimized by the Constitution of Kenya. Huwezi ambia ati wewe utatupiga mtu teke sababu ameshikwa.
Wewe ndio umemwambia hivyo?
Hii mahakama ya TikTok ni gani? Under which article of the Constitution have you
Sijamwambia.
Who has told you? Sorry, sir.
established the TikTok court?
Sorry, sir. Who has told you that?
Say the madam here, ati aletwa apigwe mteke, apigwe mteke huyu.
Why did you say that, though?
Ati TikTok.
When did I tell you that?
What are you telling us?
No, you mustn't say that, you know, because that's now an attack on TikTok High Court.
Ati afande mlete nimpige teke. What are you telling this? I'm telling and I'm appealing to the judicial of Kenya, I'm appealing to the members of parliament, and I'm appealing to everybody who is concerned that they should know in Kenya we have got one court that is headed by CJ as the president. This court they are talking about that is TikTok. What are TikToks?
It's an app, sir.
This is an illegal court that have been established and very much illegal.
Sir, it's an app. We are sorry. We are sorry.
And they are not going to be controlled by the TikTok courts here.
Sir, we are sorry.
Ati you bishop kwa TikTok, hakukuja. What is TikTok? Who are you people? Whom do you think you are? In Kenya, we have the freedom. And there's the freedom. Ungepewa mgonge pale, mgonge.
Sorry, nikuulize swali.
Because I could have taken action myself.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Not the bishop.
Let me ask you a question.
Yes.
I know you're mad, but because of TikTok High Court, the guy is inside now. Ako korokoroni saizi.
No, we don't mind. We are talking of legitimacy.
Sorry, sorry. Shh.
Is that legitimate?
No, no, no.
Can you quote which part of the Constitution?
But we have done, you have to recognize.
Which part of the Constitution can you quote?
No, no, no. Listen, you have to recognize that TikTok High Court has done an incredible job to remove a criminal from the streets.
No, we don't mind. There is no incredible job because in the first place, listen, in the first place, that court is tantamount
No, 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 no. Without the court, we did not be here today. No, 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 it is not tantamount.
to Justice Zachary.
It is legitimate.
There is not a court that is under the Constitution of the Republic of Kenya. It is not a court that is admissible in the laws of Kenya.
No, no, but think about it. Think about it, sir. Think about it, sir.
And that fucking court should go.
Our sons are being sodomized. Listen, our sons are being sodomized by that man.
No, we don't mind about that one. We have the Kenya police.
No, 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 no.
No, no, no. We have the Kenya police.
Our sons are being sodomized.
The Kenya police are the ones supposed to arrest, report the matter to the police.
No, our sons are being sodomized. We are tired of our sons being sodomized.
What are you talking about? Just listen. It's a court that is inciting the people of Kenya.
No, no, no. Not inciting.
You cannot incite people to go and destroy somebody's church.
Our sons are being sodomized by the gentleman.
You cannot incite people to go and destroy property.
No, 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 no. No, no, no. We managed to bring him to court.
And we are appealing to the president of Kenya, being the custodian
We managed to bring him to court. We are appealing to the president to get more people like him out of the streets.
of the Constitution, that the Constitution of Kenya should defend everybody.
We want more people like him off the streets and off our churches.
Mnakujaje? Mnakujaje kunyang'anya ati mnyang'anye polisi? Mnyang'anye polisi bishop mpige. Who are you?
Hatutaki wao watu kama hao kanisa zetu.
No way. Whether he is a criminal, we have a procedure.
No, we want such bishops out of our churches. We are cleaning the church. We are cleaning the church. Tunasafisha kanisa.
Whether he's a criminal, we have our law legal procedure that we follow.
Ona, tunasafisha kanisa of all those fake bishops.
We don't mind. Our God is not a God.
No, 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 no.
It's not a God to be mitigated by big mouths like you.
Our God does not like sodomy. He does not approve sodomy.
Big mouths cannot mitigate for God. Our God is a God who has his own power.
He does not approve sodomy.
He has his own power, and we believe in a God who can defend himself.
He does not approve sodomy. No, he does not approve sodomy.
And rape. Our God is not a God who approves of sodomy and rape.
Ni vizuri kwanza tungejua wewe ni nani na tujue
Kupitia hiyo koti tutapata
Okay?
I am Karanja Muigai, and I'm calling upon the major custodian of the Constitution, and that is President William Ruto.
ni nini kimetokea. Yes.
We don't want TikTok court here in Kenya.
TikTok High Court is here to stay.
They are tantamount to criminality.
TikTok High Court is here to stay.
They are criminals who are ganging up together.
We are actually asking the president to legitimize TikTok High Court.
They are people who are bringing up the junkies. Wanachukua vijana, wanawapatia pesa, wakuja wakoroge makanisa, wakoroge mali ya watu, wabomoe mali ya watu.
We are asking the president to legitimize TikTok High Court. Because without that court, Peter K could not have been arrested.
And I tell you, madam, this is Nakuru.
We need justice for the victims of violence.
This is Nakuru. Ukibomoa kanisa Nairobi, ujenge hapa Nakuru.
No, hakuna,
Let them come to Nakuru and try.
Nakuru is Kenya.
You cannot. Don't tell us what you are doing.
we need justice.
Ati
Kenya.
Justice.
atusimamishe upige teke. Who are you?
Nakuru is Kenya.
I am here, not the bishop. Mimi nigonge.
Yeah, hakuna mtu anakugonga,
No, Nakuru is Kenya.
Me here.
hakuna mtu
Kupitia
I cannot fight here.
anakugonga.
hiyo koti ndio tuko hapa kwa hiyo
Ati watu
Hakuna mtu
koti.
wanasema nini hapa?
anakugonga.
Ati watu
Tuko hapa kwa
Hakuna mtu
wanasema nini?
hiyo koti.
anakugonga.
The rubbish
Umegongwa,
Nobody's gonna hit you.
you have taken Nairobi.
umegongwa, umegongwa mzee.
Ile la wacha atisimamishe tupige teke.
Umegongwa.
Afande, upige nani?
No, hakuna mtu amekupiga teke.
Upige nani?
Nani amekupiga?
Bishop is ours. Huyo bishop tunamjua. Na ile mambo
Tuko hapa.
Huyo bishop mnamjua, lakini he is sodomizing wanaume.
inakuwa Nairobi ya wivu. Ati bishop anajenga kanisa amepata wafuasi.
Hakuna wivu.
You are that.
Mimi nimetoka London, sina wivu na bishop.
You are not connected. Wewe.
Amefanyia watu.
Nimetoka London mimi.
About it.
Sina wivu na bishop.
Ati nilete mambo.
Bishop gani?
Madam, let me tell you.
No.
In Nakuru don't
He
Alipia kitendo
want rubbish.
needs to stop raping our
amefanyia watu. And we will
Nani akwambia watu?
sons.
not allow that in our society.
Nakuru hatutaki rubbish.
He has to stop
Never.
We don't want
raping our sons.
We will not allow that in our society.
rubbish in Nakuru. I am saying in Nakuru there is no rubbish.
We are putting him away for
No.
My bishop, you stay in Nairobi.
good.
The bishop is here.
He is gonna be away for good.
Why are you defending evil?
You are not a witness.
Why are you defending evil?
Are you a witness? Were you
No, no, no.
Why are you defending evil?
yourself sodomized? Were you sodomized yourself?
We have enough evidence.
Were you sodomized? Was your son sodomized?
Why?
What are you following up?
Hey. Why are you bitter?
What are you following up?
Kupitia hiyo koti ndio tunapata justice.
Who are you? Are you an elected leader? Wewe ni kiongozi ambaye amechaguliwa?
Tunaomba serikali
Wewe ni jaji?
Kiongozi pekee ndiye anatoa watu.
Wewe ni polisi? Wewe ni nini? Tell us.
wanaumia huko nje.
Is this one a police officer?
Not only
Tafadhali
Wewe.
kiongozi ndio wanatoa
serikali, President Ruto,
Huyu ni police officer.
victims.
please help us.
Huyu ni police officer huyu.
Help us through the TikTok High Court.
Huyu ni police officer huyu.
Please help us.
No, no, no.
We are in
No, I am saying this because whether the bishop is under chains, you don't talk to him the way this rubbish has just talk here.
And why are you bitter? Why are you
Anamtukana.
Listen, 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 listen.
Atasimamisha mpige kama nani?
We are here because of
No, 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 no,
No, no, no.
TikTok.
Wait, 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 wait 1 minute.
no, not justice.
Wait.
No justice.
Sorry, sorry, 1 minute, 1 minute, 1 minute.
Don't tell us about which court.
Let me talk to him. Can I have a conversation with you, please?
Mimi nauliza ni katiba gani imeleta mahakama ya TikTok?
Can we talk? Can we talk, please?
Katiba gani ya?
Can we talk? Can you calm down?
What are you talking about?
We talk.
Katiba gani mnatumia?
I'm asking you.
I'm asking which constitution is this you are talking about?
What? Ngoja, ngoja. What will you do when he's found guilty? What are you gonna do?
No, don't talk about corruption.
What if he's found guilty?
No, what do you want me to do?
What if he finds guilty?
No, what do you want me to
Umelipwa kuja uharibu
If the
do?
kesi. Why?
court finds him guilty, what will
Why? You cannot accuse
Mbona uharibu
you do?
me.
kesi? We have enough evidence.
A court, are you the court?
What will you do?
Are you the court yourself?
He is going to be found guilty.
Suppose he is released, what will you do?
We are here to
Suppose he is found guilty.
Akiwachiliwa atafanya nini?
fight for the rights of people.
Wewe bishop akiwachiliwa atafanya nini?
Suppose he is found guilty.
Leave the matter is in court, and you cannot follow somebody on chains trying to assault him when he is on a police guard.
What will you do? Nobody's gonna assault him.
You cannot do that.
Are you out of your mind?
Assaulted him.
Endeni mwete hiyo vijana wa Nairobi.
Nobody's gonna assault him. Hala?
Mlisema mtakuja hapa, endeni mwete hapa Nakuru.
No, tumemleta mpaka kotini.
Tunajulikana sisi. Sisi tunajulikana. Don't bring them. What are you doing here?
TikTok High Court imemleta mpaka kotini.
What are you doing here?
Going to get justice.
We cannot do that. We must rule by the rule of law.
Yeah, we have done it. We have done it.
We must rule by the rule of law.
We have done it.
We must rule by the rule of law.
We brought him to court.
By the rule of law.
We brought him to court.
Lazima utawale kwa sheria.
Hala?
TikTok.
We did it.
TikTok katiba mahakama gani?
We brought him to court.
Mahakama gani imeweza? Mahakama agency.
Hala? And we are going to bring more men like him to court.
I control them. Me have the agencies here.
We are bringing more men like him to court.
I control them here. Ati wanasema agency na wanakuru wangu wote.
Okay? This is only just a beginning.
Hawa wanasema nini?
We are cleaning the church.
What are these people talking about?
Guy is sodomizing our boys.
Go and come. Tuna kanisa hapa tumejenga kuja mbomoe.
This guy is sodomizing our husbands.
Hala?
We will not allow that.
Asa your husband. Was your husband?
Yes.
Was your husband Oh, kumbe ni bwana yako.
Yes. Yes. Yeah, ni bwanangu. We will not allow that.
Hiyo kijana mdogo namna hiyo.
Serikali tunaomba mtusaidie huyu mtu alipie ile
Huyo kijana mdogo namna hiyo ni bwana yake huyo.
Achana
Wewe, look at this mother.
kitendo amefanya.
na hiyo story ya bwana.
Look at this mother talking about your marriage.
No, no, no. The man has raped many men.
But I'm saying this. I am saying this. Katiba ya Kenya tuna mahakama moja ya CJ, Chief Justice, ati TikTok, TikTok, TikTok tufanye hiyo mahakama zenu.
My husband was sodomized. Yes. We want justice.
TikTok High Court ndiyo court yenye inafanya.
Those are courts that are hell bent.
It is working.
They are hell bent, satanic in nature and satanic.
Courts that are working. Satanism. Honor. The bishop is satanic.
Atuwapiga bishop, atuwapiga bishop mateke hawa, atuwapiga bishop.
Okay?
Can you try?
Hakuna kitu kama hiyo.
You see, yeah.
Hala?
Atuwapiga bishop, upiga bishop. Mama ongea, tuko na wewe, ongea.
Ongea nini? Na tutamweka ndani, tutamweka ndani.
Atawapiga bishop. Jaribu, jaribu. Ila kurva toka bila mkono.
Hatoki, hatatoka, tutamweka ndani, hatatoka.
Bila mkono.
Hala?
Mimi jaribu kunigonga.
Hakuna mtu anakugonga, hakuna mtu anakugonga.
Enda enda mgonge.
Bishop hatoki, Bishop hatoki,
Enda mgonge.
me.
Huyo Beni,
Yes, nilikuwa.
hebu nyamaza.
Okay?
Huyo Beni alikuwa amesema nafunga pampa. Sasa hii nimeona hapa na matatizo.
Ashapona, amepona wewe.
Hakuna kitu, hakuna kupona, ni pesa,
Amepona.
Dhambi. Man,
ni pesa anataka.
Hakuna pesa, amepona.
Sisi tuko na kesho tuko na kesho kutwa tuko na
mbona unatetea dhambi?
Lazima mtatafuta ministry ingine.
tutasema yeye ni mshindi,
Mbona mnatetea dhambi?
Mtatafuta ministry ingine.
hatutatutisha. TikTok mmekuwa kama bunge.
Peter K hatakuwa na kanisa hii Kenya.
Wacha nikwambie, mimi naitwa Reverend Jane, niko chini ya mafuta makubwa
Mbona mnatetea mabaya? Mnatetea dhambi
Toa jina Reverend Jane.
na ninakwambia ukweli.
Toa jina Reverend Jane.
Nataka nikwambie ukweli.
Toa Reverend Jane.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie. Thank you very much.
Jackie, hebu jiongezee hiyo ingine.
Hapana, kuna mambo ya Reverend.
Wacha nikwambie, usija
Wewe unakubaliana na bishop mwenye ana sodomize wanaume.
Yes,
niko karibu na yeye, sitamuacha,
Shida yako ni nini?
si hatutamuacha,
sitamuacha, siwezi
Umwachi kwa nini?
hatuachi bishop.
muacha, siwezi we muacha.
Sisi sio Peter, sisi sio Petro, hatuwezi kana Yesu, hatuwezi.
Sisi tuwezi muacha kama Mungu.
Aya, hakuna story kama
Hata Yesu alipigwa akapiga
Hapa nawaambia
hiyo,
watu kwa kanisa wenye walikuwa
Nakuru,
hakuna story kama hiyo, hakuna.
wanafanya tabia mbaya. Yesu alipigwa kiboko akapiga watu kwa kanisa wenye walikuwa
Hapana, hakuna.
na hiyo ujinga Nairobi.
Natumia sheria. No, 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 natumia sheria. Hala, natumia sheria.
Utafanya nini?
Yes, mnaniona mtafanya nini?
Hiyo TikTok hiyo.
TikTok High Court ndio imewaleta hapa, ndio imetumia haki Bishop akafika kotini.
Kama ni haki. Uko na uhakika?
Wewe lete hiyo majenzi wa Nairobi, lete hiyo majenzi wa Nairobi hapa tuwasalimie.
TikTok High Court ndio sababu Bishop ameingia Nairobi, ameingia kotini.
Lete hiyo majenzi, lete hiyo majenzi wa Nairobi hapa.
Hakuna majenzi wanakuja kupambana na hakuna.
Mnasema mtawaleta, mnasema mtawaleta, hebu walete.
Tuliwaleta kanisani tukawatoa, si tulishawatoa kanisani? Si tuliwatoa kanisani?
Unaona huyu ni leo ni wewe, kesho ni mwingine.
Wewe
Tumia haki.
No, no, no. He has raped many people.
tulete hiyo majenzi, tulete hiyo majenzi ya Nairobi.
Amerep wanaume wengi,
We are going to
Uko na uhakika?
amerep wanaume wengi.
Uko na uhakika?
Yes!
Chunga hiyo ulimi wako.
Ulimi yangu nachunga kwa nini? Si wacha kunipoint wewe, wacha kunipoint.
Chunga, unaongea mbaya. Unaongea zaidi.
Kwa nini?
Wewe unanipointia.
Hata mimi nakupoint.
Hata mimi nakupoint, hata mimi nakupoint.
Nipawaka watu wewe hata wacha hata wewe lete hiyo majenzi ya Nairobi nikuonyeshe.
Hala, kwenda huko.
Wewe don't joke Nakuru.
I'm not gonna joke.
Walete mabasi yote KBS. Watuone.
Sitetei, lakini ninasema
You don't joke Nakuru.
What are you gonna do?
Sisi watu si wachezaji. Hata Uhuru Kenyatta anajua sisi hatuana na mchezo.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Hatuwai walete.
Utafanya nini?
Walete.
Utafanya Bishop ako ndani.
Walete. Walete kwanza.
Bishop ako ndani. Mlie bwana, lieni. Ako ndani.
Walete.
kitu kimoja
Walete.
And we need the president to make TikTok High Court legitimate.
Walete Nairobi hapa.
Hala?
Kuja kufungua barabarani.
Hey.
na huyu anasema ni Wanakuru, hata hao ni wake wao, hao wote ni wake kwa
Ati Bishop walete who are you?
Mnaongea zaidi na kitu ambaye hamuelewi.
wanaume. Kwa hivyo mwache kutetea mmoja ama nani. Kama ni Pastor Ben amezoea kulalwa na yeye, sasa anawekelea Peter, labda Peter kumpea pesa
Tukisema umepewa hongo utaweza kata.
Kwa hivyo Peter
na huyo mwingine
Mchungaji, uko na
analala na wanaume. Kitu natuambia ni ya kwamba
hebu ngoja sikia,
uhakika na hiyo?
Peter analala na wanaume.
nilikuwa mimi sisemi Peter analala na wanaume.
Yaani una aibu kusema kwamba bishop yako analala na wanaume tofauti.
Wewe unataka kuniwekelea?
Ndio umesema ya kwamba Ben hakulipwa, ndio sababu amekuja kotini.
Nimesema hapana. Hebu nisikilize.
Umesema Peter hakumlipa Ben, hiyo ndio umesema, hiyo ndio umesema mami.
Wewe nisikilize, wewe nisikilize. Kama hujaheshimu mama yako, mimi uniheshimu.
Hapana, mamangu ako kaburini, mamangu ako kaburini.
Nimesema hivi, hata wangu wako kaburini.
Yes, kwa hivyo usiongee story ya mama hapa, usiongee story ya mama hapa.
Mimi nimesema hivi, nisikilize. Nimesema hivi, nimesema hivi.
Yeah. Aha.
Mimi najua unaniweka TikTok na ni vizuri na vizuri naweka mara 10, lakini nimesema
Yeah.
We are not afraid.
hivi, nimesema hivi, Beni,
Sisi hatuogopi watu wa Nakuru.
TikTok
Nasemaga
nikwambie,
justice.
watu wa Nakuru hatusababu nao
TikTok High Court imeleta justice.
nimesema hivi,
jaribuni.
Nalo nalo. Hala?
Nakuru walete.
Nalo nalo.
nimesema hivi.
Yes.
Yes, walete.
Kama ni wewe unaendelea utolewe huko.
Woi.
Wacha kunifanyia hivi wewe.
Hata wewe usinifanye hivyo.
Wacha kunifanyia hivi, unijui.
Hata wewe usinifanye hivyo.
Hapana, kitu yenye unatumia ni kifua, ni kifua ndio unatumia wewe.
Unijui unatoka wapi? Unajua ukoo yangu wewe. Koma kunifanyia hivyo.
Wacha kutumia
Wacha kutusi
Hala?
kifua.
mzazi, hata uheshimu mzazi.
Watu wa TikTok, watu
Hata mimi namheshimu, nataka nijue
Hata kama wako
wa TikTok,
amesema nini.
amezeeka, heshimu huyu.
tafadhalini, watu wa TikTok, tumieni heshima, mwache kutumia kiburi
Heshimu huyu.
Heshima kwa mtu mwenye anaheshimu maisha ya binadamu, sio mnyama kama Peter K.
na ukali. Ukitaka kuniheshimu, wacha nikuambie. Ai, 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 ai.
Peter K ni mnyama, ni mnyama.
Sasa utakubali mwingine ni mnyama. Kama Peter K ni mnyama, hata wewe ni mnyama, na unisikie.
Yes, ni mnyama, huyo si binadamu. Hakuna, mimi sija sodomize wanaume, sina mbono ya kusodomize wanaume.
Hebu nyamaza nikuambie, wacha nikuambie. Tunajua jamaa wewe unaendana na wanawake, labda we ukiona ukiwa na uchungu na Peter, hata wewe unakuwa na wanawake.
Okay, hakuna story kama hiyo. Ame sodomize. Kuna kuenda na wanawake na kuna kurep watu.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Amerep watu, hiyo ndio tofauti.
Mbona unasema ni kawaida?
Kwa hiyo TikTok si nilisikia hata wewe.
Amerep watu, hiyo ndio tofauti. Wewe
Nataka
Mbona unasema mam,
ala,
nikuambie huyu ndio amekuja kuharibu venye tuko
ngoja hebu tulia kwanza. Oh, okay, sawa sawa.
hapana,
tunaongea.
Haya, sawa
sema tu kweli,
Wewe uongei vizuri,
sawa, hebu
sitaongea vizuri,
heshimu watu.
kidogo mam, mbona umesema ni kawaida kurep?
niko na uchungu na Peter K. Okay,
Hapana, siku nimesema hiyo ni mambo ya kawaida.
Kurep.
Sisemi ni bishop, lakini ni kitu imezoewa.
Kufanya nini? Hala! Hala!
Bishop hajaribu.
Kwa hivyo mabishop kuchukua vijana na kuweka kwa room na kuwa rape ni normal.
Wacha nikuambie,
Tuko na victims wako hapa.
Wacha nikuambie.
Victims wako hapa. Ona, niwalete victims waongeleshe sahi. Unataka kuongelesha sahi?
Wacha nikuambie, hiyo ni kazi yako unafanya
Niongee na victims sahi.
Wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti and we are ready to at least to cooperate na serikali.
Wewe.
Tunaomba serikali watusaidie sana because we have enough evidence for all this. Tunaomba please our president ingilia hii kitu. We are suffering.
Vile Mungu anaishi milele, Mungu
Our husbands are suffering.
Mungu hapendi Peter K. Mungu hapendi Peter. Ampendi. Ampendi. Rapist ampendi. Yes, mtumishi. Mimi ni prosecutor. Prosecutor. Prosecutor ni mimi. Okay? Sio Mungu, prosecutor. Niiteni prosecutor la. Niiteni prosecutor mbio mbio. Heshimu prosecutor la.
Kanyaga hizo mbweha. Kanyaga wao.
Heshimu prosecutor.
Kanyaga. Maliza wao.
Tupatie mama, tupatie mama tumuoji.
Maliza,
Tupatie mama tumuoji.
Weka kofi.
Tupatie jaji niko hapa.
Jela.
Tupatie mama tumuoji.
Weka kofi.
Leta huyo mama.
Mpende msipende ala.
Weka kofi.
Leta mama tumuoji. Amesema ni kitu ya kawaida.
Imagine this man
Leta huyo mama hapo Jackie, utulie. Prosecutor tulia. Leta huyo mama hapa. Mwambie ongea na judge. Judge niko hapa.
He's not innocent.
Mwambie judge niko hapa. Tell that woman the judge is here.
Victims are here. His victims are here.
Wacha tuweke mataito ya
Let me talk to that dad. Let me talk to that. Mwambie ongee, mwambie ongee hapa.
Weke ndani 500,000.
Mwambie ake hapa.
Go bring it.
Unaona ile gari anaendeshaga? Tumwambie ni gani hiyo ya mbunge au kudu the title ya watoto.
Bring the title and support. Support a rapist.
Piga huyo mzee kofi akufe.
Well done, gentlemen. Good job.
Piga huyo mzee ako na macho ile na macho mbovu.
Well done. You must be very proud.
Mzee
Mama huyo nani, leta mama hapa. Twende nalo.
Andika huyo mzee kofi.
Nalo nalo.
Supporting a rapist. You must be very proud of yourself, sir.
Weka Kesho niko kwa ground walai.
Well done, sir. Proud of yourself.